Ile movie inaanza, Mwamba alikuwa anakimbizwa. Anakimbizwa na nani sisi hatujui. Amefika mbele ya safari akaona kuendelea kukimbia ni lazima tu atamkamata. Akaivamia hii gari, ikabidi awateke alafu aingie nao ndani, maana access ya kuingia humu ndani hawezi. Kamdandia dada mmoja hivi, ikabidi mlango ufunguliwe aingie nao hao humo ndani. Wakazama mpaka ndani, yani sitting room, watu wametekwa nyumba nzima, mikono juu tu, mwendo wa mateka. Samani kaka, samani, unataka kitu gani? Mwamba ukimtizama yeye mwenyewe jinsi alivyo, nywele jinsi anavyoonekana, unaona kabisa hili ni mtu poli, linaweza likatufanya kitu chochote. Mwamba mara akaanza kuomba maji. Sasa mtekaji gani tena huyu anaanza kuomba maji? Degedege ikamshika mpaka akaanguka akakata moto. Watu wakaanza kumtizama mtekaji tena, akazimia hapa. Alitaka maji hawakumpa. Ikabidi wachukue mwenye kuchukua libakola achukue nini, ikiwezekana huyu mtekaji apigwe. Mara tena mtekaji fahamu zikamrudia. Watu wanaanza kujiuliza vipi. Mwamba anaanza kuomba, naombeni mnisaidie. Sasa tena ulituteka alafu unatuomba msaada. Mwamba yuko hoi kweli. Jamani, tunaomba msaada, naombeni msaada wenu. Kiukweli nipeni msaada, nipeni maji. Watu wakampa maji. Mwamba baada ya kunywa maji, msaada msaada inaendelea. Sasa humu ndani anaishi huyu bidada pamoja na mdogo wake. Bidada anaitwa Nancy, mdogo wake anaitwa Mara, na huyu mtekaji anaitwa Alex. Amara anagoma kabisa, huyu mtu asiendelee kubaki humu ndani, hatumjui ni nani. Lakini dada mtu kama anakuwa na moyo wa huruma kutaka kumsaidia huyu mtu ambaye ni mtekaji, kageuka tena kuomba msaada humu ndani. Amara aligoma kabisa kabisa na kumwambia Umwamba, najua kabisa huyu sio mtu mzuri, aondoke. Ukimtizama tu unaona sio mtu wa kawaida, ametoka wapi huyu? Hatuwezi kumpa hifadhi, ondoka bwana. Ikawa ngumu Mwamba kuondoka humu ndani, akaendelea kupewa hifadhi. Ngumu sana kwa Amara kuamini kama wanaishi na huyu mtu ndani. Kila akimuona damu yake inasisimka, anamfuata dada yake. Mimi najisikia kabisa sina amani hata nikilala humu ndani, huyo mtu yuko humu ndani. Naamini kabisa huyu mtu atakuja kutufanya kitu kibaya. Ni bora tu atimuliwe aondoke. Tunamfadhili mtu wa nini wakati hatumjui? Mtu mwenyewe alianza kwa kututeka, atakuja kutuua huyu. Dada bado anaendelea kugoma. Dada anaonyesha kabisa ana moyo wa kumsaidia Mwamba. Amara akaona sawa, nitadili naye, naona we kama unaletaleta kutaka kumdekeza dekeza mtu usiyemjua. Bidada akaanza kudili na Mwamba, hampendi kweli. Mwamba sasa baada ya kupewa hifadhi humu ndani, ikabidi atafute kitu cha kufanya na umuhimu wake uonekane, maana kuendelea kukaa tu watu wanahangaika humu ndani itakuwa ni ngumu. Mwamba akaanza kushika ufagio, mara anapiga deki. Mwamba mara anafanya hiki, mara anaosha vyombo. Sasa kumekucha leo asubuhi, ile Amara anashuka hapa anamkuta Mwamba anapiga deki hapa ndani. Ehe, unapiga deki hivi unatuchukulia sisi kama vipi? Unabidi uondoke humu ndani, sikupendi. Mara dada yake Amara anashuka huko Nancy, anamkuta Amara kama kawaida anaendelea kumtolea mineno Mwamba. Akamwambia, huu kwa nini unafanya usafi? Ah, wewe sio mfanyakazi humu ndani, haupaswi kufanya hivi vyote. Mwamba anasema hapana, ngoja nisaidie tu, hakuna sababu yote ya kutokufanya. Natamani na mimi nijishughulishe humu ndani. Amara anaona kabisa unachokifanya nakijua. Yaani wewe mchezo wako unaofanya ninaujua. Na Amara akionyesha dharau, dadake anamuombea msamaha kwa Alex kuwa usijali, ni mtoto mdogo, hajui nini kuhusu maisha, kwa hiyo naomba umchukulie tu kama alivyo. Mwamba anaendelea kujituma, mpaka jikoni anapika chakula, mpaka jikoni anaosha vyombo, anafanya kila kazi humu ndani. Amara anachukia kinoma, akija akikuta Mwamba yupo jikoni anajifanya anajishughulisha, anaona kabisa huyu Mwamba kuna mission imemleta. Sasa Amara ni kivivuvivu, akiwezi hata kupika. Kwa hiyo Mwamba akiingia jikoni akitoa kitu, Amara anakuwa anavutiwa kweli, muda wote anaenda kula kile chakula. Leo kaenda kula chakula cha Alex alichopika. Baada ya kula akajifanya kama chakula sio kizuri, ni kama kimetiliwa sumu, akaanza kama anataka kufa vile. Dada akaja, dogo analia kweli, macho anamtoka, nimekula chakula sio kizuri. Dada akajua ni janja janja mdogo wake, hakuna lolote. Mwamba anajilaumu kinoma, anapitia wakati mgumu sana kuendelea kukaa humu ndani, maana hiki kitoto kinampelekea moto mpaka Mwamba amani anakosa kabisa. Ametoka wapi na nini kimemleta humu ndani? Muda wote kitoto kinamchunguza tu, akipiga hatua kitoto kiko nyuma. Kiamala leo kimemfuata mpaka chumbani kwa dada yake. Mwamba alikuwa ameenda kumsafishia yule bidada chumba. Akiwa anaendelea kufanya harakati zake za usafi, kikamchungulia, kilivyomchungulia kikachukua simu kikampigia dada. Uko wapi? Rudi nyumbani haraka. Hivi unajua kama huyu mtu tulomstiri hapa si mwema? Ameingia chumbani kwako, anapekua pekua, kuna vitu anavitafuta. Anaweza akachukua hati ya nyumba huyo akaiuza nyumba. Rudi haraka, uko wapi? Umefika wapi? Rudi dada, tutaingia kwenye matatizo sasa hivi. Dada akarudi huku wangu wangu, akashindwa hata kwenda kazini. Anakuja kusikiliza nini kinachoendelea, mbona kama tunaingia kwenye matatizo muda si mrefu. Amerudi mpaka hapa hakuna chochote zaidi tu ni figisu figisu tu za Amara. Muda huu ni jioni, dada amerudi amechoka kinoma, hataki hata kula, stress ni nyingi, kazini mambo ni mengi kweli, kichwa kinawaka moto, kazini kwake kuna kazi. Mwamba akaanza kumbembeleza bidada na kumtaka ale tu, asifanye hivyo, kwa nini akae bila kula? Ukaribu unazidi kuendelea kati ya Alex pamoja na Nancy. Hii Amara inamchanganya zaidi. Alex muda wote akimuona Nancy Ni kufanya jitihada zozote zile za kuhakikisha Nancy anakuwa kwenye amani, anaona kabisa kuna mtu yuko hapa ndani ananijali. Maana Alex ameshagundua kabisa akienda sawa na Nancy kukaa humu ndani ni rahisi, maana Nancy ndo last say humu ndani, hakuna mwingine ambaye kauli yake ni kubwa kuliko kauli ya Nancy. Muda huu Kiamara kikamsubiri, kilivyomuona kikamwambia oh ho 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 ho, sasa finally nimeshagundua nini kinachokufanya uendelee kubaki humu ndani. Kumbe huo ndo mpango wako, uje hapa utuzubaishe, uingie kwenye mahusiano na dadangu, alafu mwisho wa siku tuje tushtuke umeshatuingiza mkenge, tumekuwa maskini, ushatufilisi, si ndio? Mwamba anasema una nini binti? Nikiongea ni matatizo, nisipoongea pia ni matatizo. Wewe lipi jema kwako? Binti anasema hakuna jema kwangu, jema kwangu ni wewe kutoka nje. Ukitoka nje ule mlango ukaondoka huko ulikokuwa, hilo ndo litakuwa jema kwangu. Alafu sikiza nikwambie, hakuna mpango wote wako wote utakaofanikiwa humu ndani. Yaani kivyovyote vile mimi na wewe nitakupelekea moto mpaka humu ndani utapaona ni pachungu. Kwa nini mwanaume usiende kutafuta kazi ukajisimamia ukaendesha maisha yako, eti unakuja kukaa wanawake ndo wanakulea huko humu, unazunguka zunguka tu humu ndani kama mayai. Mwamba akaona sio kesi. Ni mida tena ya jioni, Nancy amerudi kutoka kazini. Mwamba yuko bize naye tu, kamwandalia chakula kamletea mpaka chumbani. Bosi analalamika tu leo siku ilikuwa ngumu. Mwamba usijali bosi wangu. Akaenda kumpozapoza mara akampa maji. Mwamba anajaribu kuwa karibu sana na Nancy. Anaamini kabisa kuna jambo litatokea, maana ye mwenyewe ni kama kuna namna fulani ameanza sana kumpenda Nancy. Imefika midaini ya asubuhi, Mwamba anaendelea kujishughulisha humu ndani. Sasa leo ikabidi Mwamba amwambie udem kama vipi amwajiri kama mfanyakazi wake wa humu ndani, kwa sababu huyu dada hana amani kuona Mwamba anajishughulisha na shughuli zote humu ndani. Nancy akaona umetaka iwe hivyo. Jamaa akasema yes, ukiniajiri utakuwa na amani kuniona nikiwa nafanya kazi humu ndani, maana mimi napenda kweli niendelee kufanya kazi humu ndani, so ni vyema ukaniajiri. Binti akamwambia sawa, hakuna shida. Mida hii amerudi na akamuita na akamwambia sasa atamwajiri, atakuwa anamlipa kama naila 100 kwa mwezi. Kwa hiyo hiyo itamsaidia Mwamba kujipanga afanye maisha yake. Mwamba alishukuru kweli. Bosi akachukua na kimashine cha kunyonyoa akampa, akamwambia kama vipi kijana jinyoe. Kijana akamuomba bosi, kama vipi bosi, naomba uninyoe tu. Bosi ikabidi amnyoe kijana. Bwana we, baada bosi kumnyoa kijana, akagundua kumbe Mwamba ni handsome boy, zile nywele tu ndo zilikuwa zinamharibu. Bosi mwenyewe akadata kweli, hakutegemea kama Mwamba akinyolewa atakuwa hivi. Mara bosi akaanza kumwambia, unajua kuna party ya mimi na marafiki zangu tunaofanya nao kazi, nilikuwa natamani kwenye hiyo party twende pamoja. Bosi anaanza kujisogeza kwa Mwamba, yani anaona kabisa huu ndo chibaba, anatakiwa nijitulize hapa. Yani mbona Mwamba ana vitu vingi alafu ni mkali kinoma. Bidada hataki kulala mbali, analala kwenye mapaja huyu Mwamba muda wote. Wanalala tu pamoja, wanazungumza mpaka wanapitiwa na usingizi. Penzi tayari limeshanoga. Ghafla Mwamba alikuwa anatamani hiki kitu kitokee, lakini hii sasa kwa Amala kwake ni tatizo. Amala ameingia humu ndani, mara anakuta watu wamekumbatiana kama wanataka kupigana mate. Akaona hey, hey, nyie nyie nyie. Ikabidi Mwamba atoke huku chumbani kwa huyu dada. Wakabaki ndugu wanaanza kurushiana mineno. Hivi kweli dada wewe na yule mtu sasa hivi eti mnakumbatiana ni nini? Dada anaanza kumwambia kiukweli sijielewi. Nimeshindwa kujizuia kwa huyo mtu. Toka aje humu ndani mimi napagawa. Ikafika siku ya kwenda kwenye hiyo meeting ambayo alimuomba kama vipi amsindikize siku hiyo na yeye kama vipi aende akaoshe naye sura. Mwamba akatupia akapendeza. Bidada naye akapendeza, mara akamkumbatia. Mapenzi yamekubali kweli humu ndani, yani mdogo mtu sasa ndo anazidi kuteseka, maana kulivunja ili penzi. Labda mmoja aende jela ndo ili penzi linaweza likavunjika. Sasa hivi kulala, wakilala wanalala wote chumba kimoja. Mwamba lali tena kwenye chumba cha wageni, maana tayari ameshakuwa kama baba mwenye nyumba. Asubuhi kumekucha, mlango unagongwa. Bidada akaja kufungua, ni nani huyo? Mwamba anajitambulisha kuwa ni jirani mpya. Amehamia hapa siku sio nyingi, so imeona afahamiane na majirani zake. Bidada akaona sio kesi, karibu sana jirani, tutaendelea kuwasiliana. Mara Mwamba akatoka nje, yani Alex kutoka nje. Mwamba alokuwa anajitambulisha ni mgeni mpya akamwambia Mwamba, hey, wewe upo hapa? Ala, ulitoka lini jela? Oh, na akamuita jina lingine tofauti na hilo la Alex. Ina maana kumbe Mwamba aliwadanganya. Jela, unajua nimetoka. Hongera sana ndugu yangu. Ile kesi yako ulikuwa unafungwa maisha miaka 30 kaka, umewezaje kuchomoka? Aise, Mungu wako mkubwa. Kaka, jioni nikirudi kutoka kazini nitakuja hapa tunywe bia kwa ajili ya wewe kuachiwa huru. Maana nilijua hiyo ni tayari, yani hauwezi kutoka tena. He, Mwamba akaondoka. Nancy akabaki anashangaa. He, umetoka jela tena kifungo miaka 30 vipi? Hii ikoje, mbona hujawahi kuniambia ukweli? Kamzozo kakarudi ndani. Nancy anataka ambiwe ukweli, wewe ni nani? Kumbe sikujui vizuri. Wewe ni nani? Na mbona uliniambia unaitwa Alex kumbe sio Alex? Wewe jina lako ni nani? Ikabidi Mwamba aseme tu ukweli kuwa yeye anaitwa Dominic, sio Alex tena. Yani kumbe ana jina lingine aliongopa. Sasa ilikuwaje ukaongopa? Ehe, ni kesi gani? Niambie ni kesi gani iliyokupeleka wewe jela? Mwamba akasema ni kesi ya mauaji. Mauaji, bidada akaona toba. Yani kumbe nimekaa na muuaji humu ndani sijui na nimezama kwenye penzi. Ehe, iko vipi?
Mwamba ikabidi aanze kutoa maelekezo, yalikuwa ni magumu sana kueleweka, ni bidada hataki kumuelewa kabisa mshikaji. Kumekucha leo asubuhi, bidada akiwa anaenda kazini akamwambia Mwamba, ni vyema ukakusanya vitu vyako ukaondoka, sikutegemea kama ningekukuta hapa, nitakurudisha jela. Mwamba akamwambia bidada, nisikilize nikwambie, najua wewe unaniona mimi muuaji, lakini haujui nini kilichojificha kwenye huo mchongo. Mchongo ulikuwa hivi, mimi nilikuwa naishi na mama yangu, alikuwa anaumwa sana. Mimi mwanaharakati naenda kupambana kwa ajili ya kusaidia afya ya mama yangu. Siku moja nikiwa natoka kupambana kwa ajili ya kumnunulia mama yangu dawa, nikakutana na watu wakiwa wanampiga mtu mmoja hivi njiani. Walimpiga sana na mwisho wa siku akawa amemtupa pembezoni mwa mtaro. Nikaenda kwa ajili ya kumsaidia yule mtu kuokoa maisha yake, maana alikuwa amepigwa sana. Mara muda si mrefu polisi wakaja, walikuwa wanampiga yule mtu walikimbia. Mimi ndo nilibaki na yule mtu pale. Pale pale nikakamatwa, maana yule mtu alikuwa ameshafariki, sikuweza kusaidia kabisa kuokoa uhai wake. Nilipokamatwa nikapelekwa jela, nikapewa kesi ya mauaji. Mimi si muuaji, hicho ndo kilichonikuta. Ila kama unaniona muuaji na unataka kunirudisha jela, nenda kawaite polisi, waambie watanikuta hapa hapa na wasubiri, wanikamate wanirudishe jela. Huyu bidada likamuuma sana, ili kiukweli aliumia sana. Yuko njiani anaenda kazini akakutana na mapoti hapa. Akaona huyu kama vipi, nimshtaki tu yule mtu asikae mle kwangu, maana siku tukija kukamatwa nikamzozo. Akawaita polisi. Polisi walipofika vipi? Akafikiria akaona, basi basi jamani, nisameheni, tunajua nilikuwa nafikiria. Dada uko sawa? Niko sawa. Akarudi kwenye ndinga anaondoka. Akaona mambo yatakuwa mengi. Amerudi nyumbani ikabidi tu amsamee mpenzi wake pote ya pote. Kama vipi tuendeleze mapenzi, lakini itakuwaje kama ukienda jela? Mwamba akamwambia sitoenda jela. Penzi likaendelea. Wanaenda shopping wote, wanarudi jikoni wanapika wote, yupo kitandani analetewa chakula, mapenzi yakakubali kinoma noma. Sasa wewe subutu utoroke jela uone. Hapa sio Nigeria, ukitoroka jela si tukikuona uraiani unarudi tena ndani. Baki na mimi, naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Bye bye.